Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, nikukaribishe katika jambo kubwa adhimu kabisa ambako mnamo tarehe 9 mwezi wa 12 2023, jambo adhimu, jambo la wana Akhzari timu dunia. Leo tupo katika press maalum ambao wao wameiandaa kuweza kuzungumza nini ambacho kinazungumziwa shughuli hii, nini yepi ambayo wanaenda kuyazungumza. Viongozi tupo nao, lakini pia tupo na afisa wa habari ambaye atazungumza mengi, lakini pia viongozi kama tunavyowaona nao watazungumza yale ambayo yaliyokuwa bora kabisa. Nikusii subscribe, like, comment na kushare Swiratwa Online TV. Tupo hapa pamoja na wenzangu ambao wamehudhuria hapa, ambao pia wapo katika hadhira hii, Faraja Yangu TV, lakini pia Fikra TV pamoja na Mimbari ambao tupo nao hapa. Lengo ni kuweza kuiweka sawa katika shughuli hii, lakini pia kuweza kukualika wewe Muislamu ambaye uliyekuwa Tanzania, lakini pia katika mikoa hii, lakini pia nje ya Tanzania, basi matukio yote unaweza kujipatia kupitia channel hizo ambazo tumekutajia. Lakini pia tukumbuke Swirat Online TV tumelisimamia jambo na jambo litakuwa biidhnillahi alkarim. Muda huu tunataka kumsikiliza afisa habari nini ambacho anasema, lakini pia viongozi. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi wakafa wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ba'd. Amma baada salam, nipende kuwakaribisha wageni wetu Faraja TV, Mimbar TV pamoja na Swiratwa Online TV kwa kushikamana nanyi katika presi hii maalumu tulioiandaa kwenu tuweze kushirikiana kwa namna moja ama nyingine. Karibuni sana. Mbele yenu mnaotuona hapa ni viongozi wa El Ghazali Islamic Center maarufu Team Dunia. Tumeiandaa presi hii kwa ajili ya wapenzi na mashabiki na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika usiku wa kidunia utakaofanyika mnamo tarehe 9 mwezi wa 12 2023. Nayemuona hapa kushoto yangu ni Bwana Hafidh Ngozi, wenyewe wanamuita wapenzi wa Twari Simba wa Dufu. Naye kule kushoto kwangu mwisho ni Muhammad wa Mabesi, huyu ni mwalimu wa taaluma. Hivyo napenda kuwafahamisha muweze kufahamu tutakuwa nao hapa katika presi hii mpaka mwisho wetu wa kipindi. Karibuni sana na asanteni sana, mwakaribisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi farada alaina ta'alluma ash-shara'i al-islam wa ma'rifata sahihi muamalati fasidiha lita'rif al-halal wal haram wa ja'ala ma'ala man 'alima dhalika wa 'amila bihi al-ulula fi ad-dar as-salam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li al-amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ya makhshar al-hadirin, yani ndugu zangu wapenzi wa twali, wapenzi wa Mtume Muhammadin Alhamdulillah, nipende kuwakaribisha siku ya tarehe 9 yaumu sabti, itakuwa ni siku ya Jumamosi.
sallallahu alayhi wasallam.
Siku hii tuna ujio mpya kabisa katika karne hii tuliokuwa nayo ya 21 katika taaluma ya fani ya dufu. Wapenzi wa dufu, wapenzi wa Mtume, mahabibi wanaotambua kabisa kwamba Mtume anaswaliwaje na anatakiwaje rahma, tunawakaribisha siku hiyo ili waweze kuja kupata burudani. Ni uwanja ambao utakuja kupata burudani, hutochukia kwa nini ulikuja katika uwanja huo. Mwenyezi Mungu akikubariki kupa afya yenye uzima na usalama, njoo upate burudani ambayo utasuzika na moyo wako. Na mwaka huu tuna ujio mpya tofauti sana na watu walivyokuwa wametuzoea, kwa maana tunataka tuweze kutoa darsa, lakini tunataka tufundishe, lakini tunataka tuelimishe.
Yako maswali ambayo kwamba tunakuja nayo. Kaswida hii tunakuja nayo mwaka huu ni ujumbe wenye swali, na swali hili majibu yake wanayo wale ambao watahudhuria katika hadhara ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ni usiku ambao hautoujutia kama ilivyokuwa katika siku nyingine zilizopita za miaka iliyopita. Nilizungumza miaka iliyopita, niliwaambia karibuni katika uwanja wa Ghazali katika njia nyingine tofauti, na watu wakakaribia wakapata burudani waliokuwa wameikusudia. Lakini mwaka huu tuliokuwa nao 2023 tarehe 9 ya mwezi wa 12, njoo ushuhudie maajabu ya King wa kaswida nchini Tanzania, upande wa vinanda na upande wa twari. Namna gani nawafundisha watu kufundisha kuliko kuwa kuzuri, watambue taaluma ya dufu ikoje. Kwa maana ukifika hautojutia. Kwanza utakuja kusoma la kwanza, lakini la pili utakuja kujifunza, lakini la tatu utatoka na taaluma ambayo kwako utakwenda kuifanyia kazi. Na ndio maana leo tunafikia kuyazungumza haya kwa sababu tunazo sababu ya kuzungumza haya, na tunajinasibu kwa sababu tunaweza kuyafanya hayo, na sio mara ya kwanza. Mengi yanaanza kwetu, halafu wengine wanakwenda kuiga. Na uzuri wa kuiga ni kuiga vile vilivyokuwa vizuri kwa idhini ya Allah. Hakuna kiigo kinachokuwa kibaya, na ndio maana hata tumeelekeza kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hakufanywa Mtume Muhammad katika umma huu bali amekuwa ni kigizo chema. Sasa yeye akiwa kigizo chema, kwa maana hata sisi tunafanya mambo tuwe vigizo, kwa maana tukifanya sisi, tukianza sisi, waliobakia wakifata fahuwa almuradi, na wakiacha fala basi. Sisi tunashukuru kwa sababu tumelifanya jambo ambalo limetoa taaluma, limetoa elimu, limetoa darsa na watu watajifunza kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Nilitengeneza kasida miaka ya nyuma nikasema, nilizungumzia maswahaba, wakanambia nimewatukana maswahaba. Nimewatukana maswahaba kwa kusema kwamba jeuri na kiburi ndio kilichowaponza. Wakajiuliza inakuwa kwaje hapa jeuri waponze? Ni kweli jeuri iliwaponza, lakini iliwaponzaje? Nifate basi moja kwa moja, njoo Ghazali usome, njoo tukusomeshe. Kwa hiyo usiku huu wa tarehe 9 ya mwezi wa 12, wallahi ukikosa ndugu yangu itakuwa umekosa jambo amun, jambo sahihi kabisa. Yaani usiku wako utaujutia kwa nini uliamua kulala. Ni bora ungekuja ukapata burudani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna gani watu wanatengeneza anashidi, namna gani wanatengeneza kaswaidi ambazo zinakwenda kuwaburudisha ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nina mengi ya kusema, naona nitachukua muda wa wenzangu kwa sababu na kiu cha kuzungumza, kuwaambia wanajamii. Najua taifa, lakini mataifa, lakini nchi na pia nchi zilizo Afrika Mashariki na East Africa inakwenda kutambua tarehe 9 uwanja wa Magomeni Ghazali Madrasa wanafanya nini. Kwa roho zikiwa hai insha Allah tunawakaribisha, karibuni sana. Mungu awawezeshe, awape afya, tuwe pamoja kwa idhini yake insha Allah.
Mwalimu, tuna swali kutoka kwako.
Uliza.
Umezungumzia swala zima la shughuli tarehe 9 mwezi wa 12.
Eiwa.
Umezungumza pia utofauti wa shughuli ya mwaka jana na msimu huu.
Ndio.
Labda sasa tunauendeaje usiku huu, kwa sababu tumeona kila madrasa tumeona kuwa na title yao au slogan yao. Labda msimu huu sisi tunatembea na slogan gani?
Sisi msimu huu tunakuja na kauli. Kauli mbiu yetu inasema umo, wamo, watakuwemo, hata wewe umo mchape.
No.
Si unanielewa?
Hebu irudie mwalimu.
Nitairudia kwa sababu nataka jamii itambue. Yaani ukija katika uwanja huu tarehe 9, uwanja wa Ghazali tarehe 9, nakwambia umo, wewe umo, watakuwemo wao. Sawa eh? Wewe umo, sawa, watakuwemo, wamo, hata wewe pia umo.
Lakini pia mwalimu, kumekuwa na maneno mengi hasa katika swala zima hili la utungaji wa kaswida.
Ndio?
Wengi wamelalamika au wengi wanasema Sheikh Hafidh Ngozi utunzi wake wa kaswida umekuwa kama ni vijembe kwa madrasa nyingine au ni tishio kwa watu wengine.
Haswa.
Labda sasa hili unaliwekaje katika swala zima unapozungumzia watu kama ni vijembe, hili unalionaje?
Haswa. Hayo. Ya, unajua ni upungufu wa ufahamu na ilmu katika kitu ambacho mimi nakitengeneza. Wallahi billah, msitafute mtu yoyote mwanazuoni aliyeshiba ilmu, halafu mchukulie kaswida za kuanzia 2020 na tuanze 2000 na ngapi?
15.
Anzia 15, 16, 17 mpaka 23. Anza 14 utapata kaswida nini tunatengeneza. Yaani lengo langu mimi, kuna watu vitabu hawajasoma, Niseme hivi, baadhi ya watunzi wengi wa kaswida vitabu hawa hawajavisoma. Leo mimi ninapozungumza kauli hii ya leo, umo wamo watakuwemo, hata nawe umo, mtu ataoji umo ni nini, wamo ni nani, watakuwemo ni nani, hata nami nimo. Huyu anakusudia kitu gani? Rudi kwenye vitabu. Wallahi, ukirudi katika vitabu hutojutia. Yaani utakuwa kumbe alikusudia kadhaa, lakini labda utakuwa lazima urudi wapi? Urudi kitabuni. Na ndio maana hata kwenye kasida zilizotangulia zina jumbe za namna hiyo. Lakini sasa mtu asiyeelewa anaona kama vile nimempiga kijembe yeye, lakini kumbe nimezungumzia matukio ambayo yalipita zama za Mtume Muhammad katika namna ya kuitangaza dini na kuwalingania matwahuti na makafiri. Wala watu walikataa, hawakukubali. Sasa kukubali kwao ni baada ya kuona matukio ya Mtume. Ninacho kisa kimoja ningekitoa, lakini nahisi kama nitaula muda. Kama utaniruhusu nitoe hicho kisa.
Hapo hapo mwalimu, kuna maswali mengi juu yenu. Umezungumza pia ujio wa kasida mpya, ujio huu ni tishio, labda kinatoka katika kisa gani?
Safari hii tutamzungumzia kiumbe miongoni mwa kiumbe, nabii. Tutamzungumzia nabii. Lakini nabii gani?
Swali.
Njoo Ghazali utamjua. Yaani yule umjue kama nimezungumzia nabii gani. Njoo katika uwanja wa Ghazali. Alafu hii ukiweza kufika manake ndio utapata jibu kamili, kwa sababu wale wanaosema kwamba tunazungumzia ama Mafizingozi anatengeneza sana mashairi ya kutengeneza kuwaimba watu au mashairi ya wanasema taarabu au mipasho, ni kwamba hawakusoma. Mimi nazungumza na falsafa ya Mtume, nachukua aya ya Qur'ani kwa mfano. Mwenyezi Mungu anaposema kwenye Qur'ani ametuambia mambo mengi. Mwenyezi Mungu anatuambia katika aya 45 sura Al-Baqara anatuambia ataamuruna an-nasa bibirri watansauna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala taqilun. Angalia swali hilo, ataamuruna an-nasa bibirri, hivyo nyinyi mnawaamrisha watu kufanya mema, watansauna anfusakum, alafu nyinyi mnakataa kuzikataza nafsi zenu, wa antum tatluna al-kitaba, wakati nyinyi ndio mnasoma kitabu, afala taqilun. Afala taqilun, naweza nikaitengenezea kaswida afu nikaingia nayo shughulini. Afala taqilun, hivyo wewe una akili? Sasa nimekaa jamvi na wewe utasemaje? Namuuliza nani? Si utasema naulizwa mimi? Lakini kumbe Mwenyezi Mungu alituuliza sisi tuliosoma na wale waliosoma, afala taqilun, hivyo mna akili? Kwa hiyo naweza nikatengeneza kaswida ikazungumzia hivyo mna akili. Nikiisoma katika uwanja wa vyuo viwili itaonekana unaona katuimba sie katuambia hatuna akili, kumbe aliyosema la ilaha. Sijui umenielewa. Asante sana.
Papa.
Jashiria maiki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza nichukue fursa hii kuwakaribisha ndugu zetu waandishi wa habari wote wa Swirwatwa Online TV, Mimbar TV, Fikra TV na Faraja TV. Kwa maana tunawashukuru kwa kuacha yenu kuja kwenye press yetu hii tuliowaitia, press ambayo fupi, lakini kwa nini press? Tunafanya hivi kwa sababu tunataka tuanze kuelimisha kabla ya kuja hadhirani, kuja kukionyesha kile tunachoelimisheni kupitia kaswaid. Na kwa nini tunataka kuelimisha kabla ya kaswaid yenyewe haijaanza kujulikanwa? Imetokea kasumba au kutokuelewa, ima kutokuwa na ilmu ya kile unachokipenda wewe, kwa sababu bahati nzuri au mbaya, sasa hivi wapenzi wa Mtume Muhammad wengi tumekuwa hatusomi, tunafata tutwari, tusikilize twari, tunafata ala, tunafata melody zile na namna shairi za juu juu, hatuzami. Juzi tulikuwa Sifati Nabawiyatil Karima, tukaondoka na umri ni namba, lakini bahati nzuri au mbaya watu wakatutafsiri tofauti, na hii tafsiri inakuja kwa sababu wengi wetu ilmu hatuna.
Lakini kama mtu elimu ana, wewe mbakishie tu lakum dinukum waliya dini. Kwenye kasuda ile wewe mwambie tu hivi kwamba Mtume aliwaacha watu na dini yao na yeye akabaki na watu ambao yeye wanamlingania, anawalingania. Sasa mwaka huu slogan tumeisikia, umo wamo watakuwemo, hata nawe umo. Lakini anayezungumziwa hapa nabii. Nabii gani? Ukienda kwenye vitabu ndio utamjua nabii gani anayezungumziwa hapa. Nani aliweka ahadi na ahadi hii ahadi gani? Sasa usije ukakaa siku hiyo ukaja ukasikiliza kuna kipande kikawa kinakuvutia wewe ukaenda kukishika kile kipande. Kwa nini wanataka kumchapa? Hii kwenye Qur'ani haipo, hii mtume ya kusema, hii ya kufanya. No, kasome. Kwa hiyo tunawaomba wapenzi wa Mtume Muhammad mnamo wa tarehe 9 mwezi wa 12, kwa maana 9 Desemba, usiku wa Ghazali, tutakuwepo wote sisi, nyie, wale na hao pia watakuwemo, nao wamo. Kwa hiyo tuwe wote, Allah akipenda tuje tusikilize Allah, yani namna ya upigaji usiotoa jasho, namna ya yuri zenye tamayuri zenye njia ya kudunda na kudundika pasina kumkwaza mtu, lakini namna ya shairi lilivyotengenezwa kupitia huyo nabii kwa neno lake moja likatengenezwa shairi na kasuda moja ikapendeza, lakini namna ya ngoma yenyewe ilivyosetiwa ikasetika, na wewe ukaondoka na nafsi yako ikafarijika na ukasuhuzika kwamba leo nimepata kitu, nafsi yangu imeridhika. Kwa hiyo nawakaribisheni sana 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 wapenzi wa Mtume Muhammad siku ya tarehe 9 kwenye uwanja El Ghazali Islamic Studies, mafunzo na taaluma.
Mwalimu, tunaomba tuulize swali moja. Tumezoea mara nyingi katika viwanja vya Ghazali huwa kuna makaribisho, ziara kubwa pamoja na maagano, lakini katika presi hii hatujajua kuna maagano ama hakutakuwa na maagano wala makaribisho, na kama yapo, je, mgeni wenu atakaa na nani na ataagana na nani?
Tumesema fumbo mwaka huu, tumesema fumbo kwa maana fumbo tutakwenda kulifumbua wewe utakapokuja kwenye viwanja vya Mtume Muhammad. Ukifika kwenye uwanja wa Ghazali ndio unalikuta fumbo lako limefumbuliwa vizuri. Mgeni atakaribishwa kama ada yetu na ataagwa kama kaida yetu.
Ataagana na nani?
Wapo watakaomwaga na wapo watakaomkaribisha. Hii pia inakuwa ni nyingine, fumbo lingine hilo.
Wengi wanazungumzia kama anaweza akaagwa na Swifa au kukaribishwa na Sifa.
Sina hakika na hilo, tusubiri.
Mara nyingi viwanja vya Ghazali madrasa huwa zimezoeleka, kila siku madrasa huwa ni zile zile. Je, mara hii kutakuwa na mabadiliko yoyote ama ingizo lolote jipya katika viwanja vya Ghazali?
Uwanja wa Ghazali mwaka huu mabadiliko kwenye uwanja wa Mtume Muhammad siku ya Jumamosi ya tarehe 9 hakutakuwa na mabadiliko, lakini inawezekana mabadiliko makubwa yakapatikana kwenye kuagwa na kukaribishwa mgeni wetu.
Burudani zile.
Hapa patakuwa pana mabadiliko makubwa na tuyategemee mabadiliko hayo. Watakuja wamba tu ambao wenye majina yao na wenye fani zao, Allah akipenda inshallah.
Mwalimu, wengi walizungumzia kuhusiana na mpiga dabo, nafikiri Ufudu. Wengi walizungumzia kutokuwepo kwa Ghazali kutokana na maneno mbalimbali. Ili pia unaliwekaje sawa kuhusiana na mpigaji Ufudu?
Ufudu yupo na hata leo alikuwepo baada ya kuwa kasuda hii inaingizwa, hata leo alikuwepo, na insha Allah unaweza ukausikia mkono wake usiku huo wa ahadi hii na kuahidi, na unaweza ukasikia hiyo ahadi ikoje kwenye hilo fumbo. Tusikilize. Kama unazijua ala za Ghazali, basi utakuja kujua kabisa kama huyu nani, huyu nani, huyu nani.
Mwalimu, surprise kubwa ni ipi kutoka Ghazali?
Surprise kubwa, tunataka tutofautishe silencer na pisi na pisi mwaka huu.
Selesa.
Hiyo ndo surprise yetu kubwa, tunatofautisha silencer na pisi. Sijui ninaeleweka eh?
Hatujakuelewa mwalimu, tuonyeshe. Silencer ni nini, kisi ni nini?
Pisi ni njia Pisi ni njia ambayo inayokufanya wewe uweze kuelewa pasina kueleweshwa. Baada ya pisi kukamilishwa, unaburuzishwa na silencer ambayo sasa unasema hii nashushia, nimeshashiba wali, sasa haya ni maji ya kunywa. Hiyo ndiyo silencer.
Labda pia tutegemee katika mwadhara kubwa, mgeni rasmi tumtegemee nani hapa? Mgeni rasmi tunakuwa na viongozi wetu hapa.
Mgeni rasmi mpaka sasa hivi ni mgeni wa kiserikali, lakini akiambatana na shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni nani tutawajuza kadiri tutakavyokuwa siku zinasogea. Kwa hiyo mimi niwashukuru kwa press hii na nimrudishie afisa habari wa El Ghazali Islamic Center Bwana Sultani Suleiman King aweze kuendelea na bashrafu ya mazungumzo ili mambo mengine yaweze kwenda inshallah. Karibu.
Hawa walikuwa ni viongozi wetu waandamizi wa El Ghazali Islamic Center. Ni wamba kweli kweli katika tasnia ya dufu, ni wamba kweli kweli katika tasnia ya twari. Tukiwa tunazungumzia walimu wa dufu na kaswaida, basi tunazungumzia Bwana Muhammad wa Mabesi maarufu Hafiz Ngozi, Simba wa dufu. Hawa watu hakuna anayepinga. Ukizungumza walimu wa Tanzania, basi namba 1 na namba 2 wanatoka ni wao. Hivyo tunashukuru, nadhani mmesikia ni namna gani tumeiandaa, ni namna gani tumeuandaa usiku wa kidunia, na Mwalimu Hafidh mmemsikia akasema umo, wamo, watakuwemo. Hata nawe umo. Wewe unaitazama Faraja TV, unaitazama Mimbar TV, humo. Kwa hiyo usikose tarehe 9 mwezi wa 12. Fikra TV nao wamo na watakuwemo, nami nimo. Usikose, kwani hakika utajutia. Dunia itakuwa inatazama nini tumewaandalia. Hivyo basi hatutaki kufanya makosa. Karibuni sana, tunawashukuru. Press yetu hii ni fupi, tumefanya mabadiliko haya kwa ajili ya kupelekea umma wa twari na tasnia nzima ya dufu waelewe ama wafahamu, si presi tuzifanyike katika matamasha mengine, hapana. Hata na sisi pia tuna uwezo wa kukipromoti kile kitu chetu tukakiweka katika muonekano ukaopendeza. Ndio maana tumeanzia na hapa. Nawashukuruni sana, tusiwe wenye kuchosha, tunawawekea katika fumbo letu. Karibuni katika usiku wa El Ghazali, usiku wa fumbo, usiku wa wamo na watakuwemo hata nawe umo. Mimi ninazungumza hapa ndo mkuu wa habari wa El Ghazali Islamic, ndo msemaji wa kwanza wa madufu Tanzania. Ukitaka umo, usipotaka wamo na watakuwemo. Tunao wadhamini wetu wakuu Swiratwa Online TV, pia tunao Kenneth Printing Decoration, tunao Almadrasa Surat Almustaqima, pia tunao Itisamu Best Men Women and Fashion.
Na mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, hivyo ndivyo ambavyo wanavyomalizia viongozi, lakini pia afisa wa habari wa Ghazali ambaye amezungumza mengi hasa kuhusiana na swala zima ambalo linaenda kufanyika mnamo tarehe 9 mwezi wa 12 2023. Jambo adhimu limekuja, jambo ambalo la kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengi yamezungumzwa, twende tukaone kati ya utofauti wa silence na peace. Ndivyo ambavyo mwalimu anasema. Lakini pia mwaka huu pia surprise ni kubwa zaidi kwamba tumeona Sheikh Hafiz Ngozi ni mtu ambaye alikuwa akitunga kaswida ama ni mtungaji wa kaswida ambazo zimekuwa kubwa zaidi, lakini msimu huu anasema kwamba ni msimu wa mabadiliko ambao msimu huu utofauti wake ni tofauti mkubwa zaidi ya yale ambayo tumemzoea. Niseme tu tuendelee kuyafuatilia yale ambayo yaliyokuwa bora, endelea kutufuatilia Swiratwa Online TV, lakini pia endelea kufuatilia yale ambayo yaliyokuwa bora kupitia chaneli zako bora kabisa hizi ambazo leo hii tumekuletea kile ambacho kilichokuwa bora zaidi. Niseme tu tarehe 19 tarehe 9 kumradhi, tarehe 9 mwezi wa 12 2023 jambo linakuja kufanyika hapa, jambo la kufunga mwaka. Labda msemaji, neno lako la mwisho. Tunafunga mwaka, tumezoea mwaka unafungwa kwa neno kubwa kabisa. Hebu tupe neno la mwisho.
Neno la mwisho tunalolisema kwamba tumedhamiria kuifanya shughuli ya kipekee. Watu wameamua kufanya na wamefanya, sasa tunafanya wenye dunia yetu katika tasnia ya dufu. Tumedhamiria haswa kufanya kikubwa. Kwa hiyo tunasema karibuni muone ukubwa ambao si wa maneno, ukubwa wa vitendo.
Asante.
Nashukuru sana.
Endelea kusubscribe, like, comment na kushare Swiratwa Online TV, lakini pia Fikra TV pamoja na Faraja Yangu TV, Membari TV. Endelea kusubscribe, like, comment na kushare ili uweze kupata notification bora kabisa ambazo zote zinatoka katika chaneli hizi zako bora kabisa. Niseme langu jina ni Ramadhani, asante. Lakini pia niseme tu nyuma ya kamera ni wale ambao waliotusababishia sisi kuwa bora, lakini pia nitoe shukrani kwa ndugu yangu ama mdhamini wetu mkubwa kabisa bosi mtoto ambaye ameweza kutufikisha hapa. Niseme shukrani sana kwako, Allah akujalie kila la kheri, lakini pia nawe ambaye unatazama, basi Allah akupe afya ya kuweza kuona jambo adhimu tarehe 9 2023 mwezi wa 12 inshallah.